Majina yangu naitwa Irene Njoki. Nilikuwa nimeita mathe kutoka ushago akuje Christmas, lakini kuna venye nasikia wewe mzee wangu na yeye juu ni kama amekatalia huku.
Okay.
Nikimwambia mam si urudi, anasema we gojea gojea. Sasa nagojea mpaka saa hii bado hajaenda. Ndio hawa. Hii ni madharau gani Kim?
Wewe, ni nini mbaya?
Hii ni madharau gani?
Irene, umekuja.
Nikikumbuka ile mashida nimekula na watoto unisaidii. Haki. Wacheni nimchape.
Ah, ndugu nisaidie.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Here is a girl Annita Dave. I hope guys mko poa. Pia mimi niko poa. Thank you for the love, for the support. Tunafurahia sana tena sana pale kwa Dave's Family for the love mnatuonyesha watu wa Premier, tunafurahia sana na tunawapenda sana. So niko ile maeneo ya Nikana Show, nataka tukaribisha mgeni wetu aweze kutusalimia, atuambie majina yake, atuambie bona amenitafuta na anataka tufanye nini, si ndio? Ukoaje mzee?
Niko salama kabisa.
Okay.
Yes.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Kiabati ama Baba Irene.
Okay. Oh, Baba Irene.
Yes.
Okay. Baba Irene, umenitafuta. Niambie shida iko wapi ama unataka tufanye nini?
Ile shida iko hapa ni wakati nilienda safari nikakuja kwangu. Kufika kwangu nikakuta hakuna watu. Watu si unajua ni mama watoto. Nikadhania maybe ameenda dukani ama shughuli za chama na kitu kama hiyo.
Okay. Okay.
So nimekaa nimekaa sijamuona. After all si nimeona kwa video hapa nashindwa, kwani ni mambo gani unafanya Anita? Kwa sababu ndio nikuite hapa. Nimeona mambo mingi sana, hata msichana yangu ni kama anaonekana, kwani kunaenda namna gani? Unaweza nipea hiyo story?
Msichana wako mgani?
Huyu Irene, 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 Irene na mama yake bado kuna mahali wanaonekana.
Sikuelewi. Irene. Irene. Kwangu kwa channel yangu.
Kwa chana mimi nashindwa kunaenda namna gani? Huko kwa mama hayuko kwa boma.
Alifanyiwa aje? Hebu nieleze nione kama ni mwenye nafikiria.
Ni yule na sijui mama yake alienda akakatalia kwake. Mama alitoka hapa, sasa amekatalia kwa msichana yake.
Oh. Nimekuelewa.
Nashindwa what is not happening.
Irene, ule msichana, pole sana. Oh.
Sijaelewa hizo story mzuri, ndio nilikuwa nataka unielezee mzuri, kwa sababu ile hasira niko naye ni naweza hata sika mtu akiwa uhai.
Nimekuelewa sasa.
Hata umefanya mzuri kukuja, kwa sababu mambo ya wasichana nimeshangaa sana, na hii mambo unaingilia ama kazi yako ni gani sasa unafanya namna hii eh?
Huyu msichana wako unasema Irene alinitafuta akiniambia venye anaona mama yake amekuja kusherehekea hiyo sikukuu.
Eh,
Unajua sasa mambo ya sikukuu ilikuwa hiyo time.
nakuwa na mambo mingi eh.
Eh. So mi sikuwa nadhani kenye tunaenda kufanya ni kitu yenye tulienda tukapata kwa nyumba yake.
Wapi eh?
Mama yake ni kama si ati ni kama walikuwa relationship na kija.
Huyu goja kidogo. Unajua mimi nilisoma Kizungu nikapita nikaanguka English. Ongea, jaribu kuongea na Githweri. Eh.
Guy. Oh, tukaenda tukapata
Eh.
huu kijana mwenye ameoa msichana wako wako na mapenzi
Eh. Mapenzi namna gani? Unajua sijakuelewa mzuri.
na nini bibi yako sasa.
Huyu mama Irene, Jesus Christ of Maternity Hospital.
Yeah.
Huyu mama bibi yangu.
Eh.
Alafu mkakuta namna gani?
Tuliwapata wakiwa wamelala hapo kwa kiti, wakiwa wamelaliana hapo kwa kiti. Sijui ni poa kukuambia hizi story ama ni nini.
Niambie tu kwa sababu unajua mimi niliona hiyo mambo mpaka roho nikaanza inaanza kududa ni kama eh? Hebu nieleze hii mambo ukweli kwa sababu tunataka ni menye uma o uria kuhana. Ii.
Hapo walikuwa wamelaliana hapo kwa kitanda.
Eh. Kwa kitanda.
Ni kwa kitanda, yeah. Eh, ilikuwa ya watoto kwanza kitanda.
Ngoja unasema hii kitanda ya watoto.
Yeah, eh, hiyo iko hapo.
Mama Irene na hii kijana.
Eh, lakini hawakukuja kuitikia venye walikuwa wanafanya.
Eh.
So inafika mahali mi naitisha simu zao na nikaitisha simu ya kijana mwenye ameoa msichana wako na simu ya mama bibi yako sasa.
Eh. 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 Eh.
Kuingia kwa simu nikapata message kwenye wanapatananga, venye wanafanyanga.
Na ndio maana amenizimia simu.
Amezima.
Simu simi nimejaribu just 2 days na haingii. Sasa nashindwa hata.
Unajua mzee, kwanza kusema tu kweli, hata mi nilikuwa hapo. Na ile mambo hata nasikia ni kama hata nimestuka. Eh?
Hebu niambieni ukweli kwa sababu I know that kwĩ mũndũ ũgũkua haha.
Eh. Nilikuwa nyuma ya kamera.
There is somewhere, eh?
Usiue mtu, usiue mtu mzee.
Yeah?
Usiue mtu.
Sasa
Mi kwanza nimesikia umetaja, umesema wewe ni Baba Irene.
yes.
Hata mi nilikuwa najiuliza kwani huyu mwanamke venye ako na hii proud yote, unataka kuniambia hana bwana?
Akona bwana mi tumekaa more than 20 years, more than I hope kitu 25 years.
Eh,
Na sijawahi ona mambo kama although
na kwani mlipatana aje na huyu?
huyu mama tulipatana na yeye huyu msichana akiwa mdogo,
Mm.
Okay.
mimi nikiwa nafanya kazi kule Brookside, alikuwa accountant na mimi nilikuwa dereva.
Okay. Mm.
Sasa tukaonana, tukapangana, nikamuoa na ile msichana mwire tuthomithĩtie mpaka no school ahead,
Eh. Aya, ako na degree mpaka degree mpaka master ile PhD.
amesoma mpaka masomo ikaisha. Sasa ikafika mwisho nikasikia mara ameolewa na kijana fulani. Nikasema kama mzazi, kama watu wamependana, huwezi zuia.
Huwezi ingilia.
Although nilikuwa nimeleta shida kwa ile pesa nimetumia kufanya nini? Kumsomesha.
Mm.
Nikasema ni sawa tu, akawa nikapembelezwa na mama Irene, wakasema kama wanapendana wakae pamoja.
Hakuna
Akae pamoja.
Sasa mimi na kama mzazi nikasema haina shida.
Lazima ungefanya hivyo.
Sasa hii mambo ingine narudi kuona kwa TV, unajua that is very difficult things.
Unajua hata mimi kitu ilinistua, kwani wewe mzee ni mtu wa safari ama wewe ni mtu wa nini?
Yeah? Ni ndi mũndũ wa kumagara na mara unaweza nisikia Busia, mara Kisumu, na nakaa siku 3 wiki moja, although boma yangu iko sawasawa, iko makĩrĩ na gĩa kũrĩa rĩ, hakuna kitu, hakuna, tunapiga simu
Okay.
Na wewe mzee, nikuulize swali moja.
lakini
Hivyo unatembea masafari safari, hata time huna ya familia. Wewe huoni kama hizi vitu zote zimehappen unaona leta?
Time niko naye ya kutosha, kwa sababu nikienda kama wiki 2 ninakaa wiki moja na kila kitu wanapata, na ninapigia simu msichana, mko salama?
Okay. Okay.
Tuliega. Basi hiyo inafanya nini?
Hiyo ni ya simu na ya bibi yako ndivyo afike hapo kwenda kulala na kijana.
Juu hata nashangaa.
Unajua hapo ndio kwanza sitaki utaje sana, kwa sababu you can break ĩtagwo atĩa? You can break my heart. No unjũrage na no ndĩ ngũrire. Hebu niambieni mlifanya namna gani?
Unajua mzee,
Unajua hii mambo imenisumbua akili sana.
ile kitu ilinishangaza ni ya kwamba wakati tuliingia kwa huyo mwanadada alikuwa na courage.
Wewe ulikuwa
Yeah.
Nilikuwa na shoot, nilikuwa behind the camera, nilikuwa najionea every day. Hata ni vyenye tu sikuwa na namba yako, ningekupigia.
huyu Mama Irene ama mliona mtu?
Eh,
Unajua hata mimi sikuwa naamini kama ni yeye.
eh.
Ni yeye mlipata.
Yeah.
Ya, niye tulipata kwa sababu wakati mi nakumbuka vizuri what happened. Eh.
Uko na bado usiniende tumuonyeshe.
Tuliingia, by the way, I think kama hujaona,
Mimi mambo unajua ile eh?
Taki.
Na sasa niulize wewe kijana, na hii mambo mnaleta, unajua unaweza fanya hata eh?
Si unataka kuconfirm kama ni mama Irene?
I can bury someone akiwa uhai. Itakire ndona mutumia agĩka maũndũ ta macio mĩaka ĩyo tũikarĩte. Sijawahi ona, hata sijawahi think about kĩndũ ta kĩu. Yeah.
Mi hata nilishangaa. Then ikakuwa mpaka alikuwa na courage ya kufukuza msichana wako kwa hiyo nyumba.
Wapi? Kwa kijana yake?
Kwa huyo unajua sasa ni kama alikuwa ameenda sikukuu.
Ĩkaĩ mũtumia ũyũ agũrũkĩte kana nĩ eh?
Alikuwa ameenda sikukuu.
Eh, alikuwa amekuja sikukuu kwa msichana.
I think ilikuwa amekuja sikukuu ya
Ama ni mambo inaambiagwa December mashaitani wanakuja?
mimi hata sijui.
Juu si hata siamini kama ni yeye. Eh?
Lakini mzee, tunaomba tu ukuwe na radhi tu, utulie tu, mambo itajipanga.
Ebu tu ta njĩrai ũma tondũ niĩ rĩu niĩ ona ndiũĩ ndũĩ no niĩ ndigarĩte gwitũ.
Mm.
I can die. Na niĩ ndingĩhota kũmũtiga mĩaka ĩrĩa tũikarĩte nake, we have spent akĩrĩte nginya mburoti ciakwa igĩrĩ o tũgĩthomithia mwana ũyũ.
Ah ah. We.
Ũcoke ũigue maũndũ ta macio kaĩ agũrũkaga. Ehe, ta njĩrai rũgano rũu tondũ nĩ ngwenda gũthikĩrĩria.
Mimi hata kitu kingine pia kitu ingine ilinistua pia ni wakati tuliangalia simu yake tukaona wanaongea mambo na mimba.
Eh,
Sasa nikashindwa
mimba ya huyu msichana ama
Ah ah, si msichana, bibi yako sasa ako na mimba ya huyu kijana.
ya huyu kijana?
Hiyo sijui. So tuliona kwa message wakiambiana story kama hiyo.
Wakiambiana.
Ehe, hebu tuone hiyo message kwa sababu hata simu unajua mambo ingine
Message
Saa hii message kwanza, labda tuende huko tuchukue namba ya huyo msichana huyo,
akĩrĩ maũndũ moru mũno tangi, yeah?
labda tuende huko tuchukue na
tuchukue namba ya bibi yake.
Juu hata mama ni kama simu ameni blacklist.
Mm.
Na mimi nikitoka hapa, wacha tuongee tu vile kulikuwa.
Mm. Mm.
Ni ngiuma gũkũ, nilimwambia nimeenda Kisumu na nimeenda kazi.
Okay. Okay. Okay.
Mm.
Na nikaacha boma ikiwa sawa sawa, nikamtumia pesa ya sikukuu from kitu tarehe 18 hapo. Nikamwachia 20,000.
Mm.
Nikamwambia nyumba utalipa hii, pesa ya kukula ni hii.
Mhm.
Hakuniambia mahali anaenda kwao ama kwa msichana yake.
Mhm.
Sasa mimi baada ya kwenda nikafanya kazi, kazi yetu ni gumu, unaweza enda ukute hii mahali umepangwa kazi, si huko unaenda.
Mhm. Okay.
So uta take time ya kufanya nini na uwezi wachana na kazi. Juu ndio mnakula na kila kitu.
Mm. Mm.
Sasa mimi wakati ilifika kurudi nilikuja usiku.
Okay.
Kitu masaa 11 hivi.
Okay.
Nikadhania Mama Irene maybe ameenda sokoni kununua vitu ya kukula na nini.
Okay.
Na nilikuwa nimepiga simu yake ni mteja.
Okay.
Unaona sasa lazima ningekuja kwangu.
Mm.
Mimi nikakaa, nikakaa, nikakaa. By saa 3 nikaona news. Mama hajakuja.
Mm.
Na singeharakisha kuuliza neighbor ati wamemuona wapi. Kwa sababu maybe anaweza kuwa ametembea.
Mm.
Wanaenda hii mambo ya chama ya kanisa.
Mm.
Ni mtu ni mama ya kanisa, usimuone namna hiyo. Ndio maana unaona hata mkiniambia hii story naona kama si ukweli.
Mm.
Mm.
Sijaamini, siwezi amini hiyo, hata kama ni kuamini ni 10% out of 100.
Mm.
Leo unaona akiuga labda wameenda na mama wengine.
Mhm.
Mm.
Nikakaa, nikakaa, nikaona nitakufa na njaa. Nikaenda kwa kahoteli mahali.
Okay.
Nikapima kanyama, nikakula. Sikuambia mtu kenye kinanisumbua akili.
Mhm.
Ikakucha asubuhi. Nikaona sasa kwa TV channel ya Senior Dave, Annita Dave.
Ni Annita Dave.
Sasa nikajiuliza ule ni yeye naona ama ni mtu mwingine? Hata karibu nilivaz ni venye iwezi rudi nyuma.
Mm.
Nikaona ni yeye, lakini nikasema labda ni mambo ya kanisa ni, lakini si ya kanisa.
Mhm.
Nikaona tena msichana yangu, nikashindwa kurathi atia kundu guku. Unaona sasa ndio nikaamua nitafute hiyo namba nikuulize, kwa sababu hata wewe nilikuona hapo, nikupigie ndio ukuje unifanye explanation venye kulienda, na ndio mmekuja na mmefanya mzuri sana,
Lazima uje ujue.
Okay.
because hata leo nilikuwa nimesema hata kaburi ishibwe, kuna mtu atakufa.
Mm. Au usiue mtu leo.
Either si mimi, kuna mtu I hope kuna, hebu niambieni ukweli ndio tumenye ũhoro ũrathiĩ atĩa.
Okay, mzee, mimi ukituangalia hivi na Anita, kwa hiyo siku Anita ndiye alikuwa pale, ameitwa na msichana wako ambaye sikumbuki jina, ama unaweza kumbuka alikuwa anaitwa nani?
Mm.
Mama nani? Mwenye alikuwa amekupigia simu ukaniambia tukuje huko.
Unani, oh, oh, huyu msichana wake.
Mm.
Na Irene, kuna mahali mnajua na wewe ndũĩ maũndũ ma airĩtu niĩ ndingĩenda.
Ah, Irene, unaona venye ulitoa namba yangu YouTube?
Mimi ni mzee na siwezi Hebu sema ukweli kwa sababu hata wewe naona mambo yako iko hatarini.
Mm.
Hapana. Venye ulitoa namba yangu online ukanipigia ukaniambia tupatane hapa. Ndio hata yeye aliona na alikuwa amejaribu venye atatoa mama yake kwa hiyo nyumba arudi kwake. So haikuwa anataka kurudi. No,
Kumaanisha hata saa hii tunaongea ni muingate. Hayuko kwa hiyo
Alifukuzwa.
si alifukuzwa.
na mama yake.
Alifukuzwa hizo siku.
Eh.
Na by the way umeongea na yeye latest?
Huyo mutumia
Eh?
Umeongea na yeye latest?
Eh, tulikuwa tumeongea na yeye
Akakwambia aje?
akasema
akaniambia bado ako na stress but nikamwambia leo naweza kuja na huko around.
ukuje. Sasa ile kitu tunaweza fanya undu uria tungika ni twitware nginya kuo tondu ni
Mm. Hata I think the best thing we can do, juu unajua sisi tunafanyanga hivi, kukiwa na case hii mtaa tunakujaga tuna set studio yetu hapa, kama venye umesikia wakati ulipiga simu Anita akakwambia kuja wapi?
yeah, ni kweli nikaona mahali hata mlikuwa
Hapa. Si unaona hata ni karibu na penye unakaa.
ni kweli si ndingĩikaraga haha
Na so venye ulituambia ni hapa, na I think kwa huyo msichana ni wapi? Ni huko mbele ama ni
Kwa msichana ni pale.
Ona
Unaona ukienda
huko juu?
kiwanja giki ni kiwanja giki ni giakwa, ni gwaka itakite, ni mbeca ciagite kuiga ii guku guothe ni gwakwa.
hivi na kona. Aya.
That's great. So iko hivi, ile kitu utafanya, I think the best thing ndio usione ni kama unaona ni kama hatukupeleki venye unafaa.
Si ndio kwa sababu na
So unaona ni kama kuna mambo tuna hide out. I think the best thing Anita you can do, tupigie huyo msichana wake.
Huyu msichana wake.
Pigie simu.
Muhurire thimu tuigue tondu ni ndingĩenda kuigua maundu ma muthemba uyu.
Ukishampigia simu Anita, tuone venye itakuwa, si ndio?
Mhm, mhm.
Yeah, so wacha niweke simu credit.
Na nona nyina ũrĩa ndĩmũtuĩrĩire akagĩa na madiaba.
Wacha tumpigie akuje tuone kama ako area.
Si ndivyo niliona uko na bibi big big.
Nona nĩ kĩndũ kĩega nĩ momo, nĩ kĩndũ gĩkuĩte wega gĩkarĩa wega. Mũgũnda ũyũ ũkĩrĩ wake ũyũ, ona no gwaka tũtakĩte. Ndĩmwakĩire mburoti igĩrĩ harĩa, harĩ ingĩ igĩrĩ twagĩendirie nĩgetha mũirĩtu athome. Ũngĩcoka kũigua maũndũ mangĩ, unajua hiyo ni mambo inaleta shida sana. Inaweza fanya, na ndio unaona saa ingine wanaume ndio wanakufa sana kuliko wanawake because of stress.
Aki.
Unatufanya juu chini andũ maikare wega, lakini ni shida. Eh? Mimi mambo kama hiyo sijaiona tangu nizaliwe hata kwetu. So that hata nyinyi wenyewe siwaamini na mjichunge sana kwa sababu nakwambia kama ni uongo nyinyi wote wawili nĩ mũkũmenya kĩrĩa ndikwenda kũigua ũhoro ũcio niĩ.
Ah, ah, utakuja imagine, imagine utakuja kutuamini.
Nĩ ahũrĩrwo thimũ apigiwe simu ta wĩyũrie mũirĩtu ndĩmũthomithĩtie kuma ge kana kaigana o karũkenge gacoke kaingatwo nĩ kĩmwana kĩu gĩokire gũkoya haha gĩcoke ningĩ kuoya na nyina.
We, haiwezekani.
Itawezekana namna gani? Ati wache msichana achukue mama yake, naye mama yake kusema ukweli, kwani ni kichwa kubwa akili nusu kijiko, yeah? Anakubali kuchukuliwa na kijana hata, yeah?
Na ni kijana mdogo.
So Anita, nimeweka credit.
Umeweka credit?
Eh.
Then uko na watoto wengine?
Tahura thimu, hebu piga hiyo simu. Mimi bado.
Uko na mmoja tu?
Ni wawili, moja hayuko.
Okay.
Moja tumesomesha ameenda
Oh.
Piga simu tusikie.
ng'ambo. Huyu ni vile alikataa kwenda. Eh? Akasema anataka kuolewa.
Yeah, so ile kitu utafanya, I think tutapiga simu.
Ehe.
Tukisikia kwa area, we have no problem.
Tujue tusikie venye unajua hata ni kama sijui hata angekuwa nimenipigia ni vile simu yangu ilikuwa kwa moto. Na hata nimekuta I try to call. Kumaanisha huyo msichana anaumia sana.
Sawa mzee, tutakusaidia. Niangalie angalie kamera tuone venye itakuwa.
Jaribuni tu venye huyo mama eh?
Hello?
Eh? Vile hata ndakwira ni ndingĩkĩũraga mũndũ ũkorauga atĩ nĩ ũhoro wa itherũ we.
We, hebu tupige tena.
Eh?
Ah, ah, wacha makasiriko.
Si mambo ya mchezo hiyo. Hiyo ni eh?
Hebu nipige simu.
Mtu nimepea mpaka milio whatever ndio atoshane namna hii, alafu wana eh? Eh? Anaanza kuleta mambo ingine. Hata nilikuwa hii kiwaja nilikuwa huyo msichana in case of hata kama kwa bwana
Hello?
Hello, poa.
Mambo, uko aje?
Niko poa.
Uko poa eh?
Eh, niko poa.
kau nĩ kairĩtu gakwa kagaithie mũno, kagaithie mũno.
Eh, unaongea na Anita?
Oh, mambo.
Nilikuwa poa sana.
Niambie.
Ni venye nimekupigia na namba ingine so na nimejua hujui ni nani napigia.
Eh,
Nilikuwa nakwambia uko around unaweza come.
aha. Eh, niko around lakini niko mbali kiasi.
Ndakwĩra mũndũ
Lakini sio sana.
Kama dakika dakika kama ngapi nikupea hivi?
Like 30 minutes.
Reke njarie nake, reke njarie nake.
Sawa basi. Hebu ongea na baba yako juu tuko na baba yako.
Babangu.
Ebu we mũirĩtu akuhana atia?
Eh, baba. Wega biũ.
Nĩkĩ ndĩrona maũndũ TV-inĩ ngarigwo, kwani inaenda namna gani?
Ai, baba, kamwaine na Anita.
Tunajua nani tena, nimeona kitu kwa TV hapa, hata karibu niue mtu hapa akikuja kuniambia sijui ati mlikuwa mama yako ati anafanya namna gani?
Ah, baba, acha nikwambie haki venye kuko.
Hebu kuja uniambie hiyo. Unajua wewe kwanza, wewe ndio msichana wangu ule napenda sana. Alafu mambo na hebu kuja unieleze wewe mwenyewe, kama hata kama ni kazi uko naye, wachana naye, uka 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 uhe ũhoro.
Sawa, yake njuke.
Niĩ ndakarĩte gũkũ niĩ ona ndĩraigua ta ingĩthika mũndũ arĩ muoyo.
Sawa,
Hiũha hiũka kũhiũka ta mũtego.
sawa.
Harakisha, usikate simu.
Sawa basi.
Wacha akuje, wacha akuje.
Eh.
Mimi nakwambia, unajua kuna mambo ingine surely hauwezi expect in your life. Niĩ nyonete maũndũ maingĩ mũno. Ndarĩ nginya mbara ĩno ya corona na ĩkĩhetũka ĩno ĩngĩ ningĩ ya 82 ndakĩrĩ o kuo na tũrĩ ona mũtumia ũyũ tũkĩũmanĩrĩria mũgũnda ũyũ wothe, hii mshamba unaona hii ni yangu, nilinunua nikiwa kijana, nilikuwa nimejipanga. Hizi ploti mbili unaona hapa ni zangu.
Okay.
Na nilikuwa nimesema hata hiyo msichana na kijana yake huyo bwana yake naweza wapea moja at least wafanye nini, wawache kukodisha nyumba.
Utampea ajenge. Wajenge.
No rĩu angĩkorwo nyina aragĩthiĩ gũthũkia rĩ, what is that? Nĩ kĩ kĩu?
Niĩ na ndiramenya what is not happening kuma nginya ndagĩka ĩno. Ona ndĩrona ta mwĩ hamwe.
Hapana, mimi utakuja kujua. Umesikia msichana wako venye amekuuliza, kwani tunajuana na wewe? Juu aliona nilimsaidia bado.
Kwa simu siwezi kubali. Hata Ni yeye tunaongea na yeye.
Anakuja.
Unajua hiyo sauti ana nimesikia imeba. Ama ni vile ako na hasira.
Ni venye ako na hasira.
Ni nakwambia huyu huyu nĩngũkuonia akũhĩnja na wiki ĩmwe ũyũ na gũkũ ndigwĩciria nĩ agũcoka ndiakũ mĩtugo ĩyo ekĩte plus ũcio mwanake ũcio huyo kijana hey, na ndiye anajifanyaga mtu ati ananyamaza. Unajua mimi nilimuona hapa mamake akiwatetea hapa anainamisha kichwa kama punda. Nikasema tu haina shida juu amependana na mtoto yangu. Mimi sina wasiwasi, wacha wawa.
Oh.
Nikamwambia msichana tutafutie kazi, atakuja kuolewa akiwa kazi. Msichana naye ni kama alipewa sijui ni miti aina gani, bado anakatalia kwa yule kijana tu. Nikasema wacha wakae, kama wamekubaliana, mimi sina maneno.
Maneno.
Sasa ndikuigua ndeto ta ici rĩ, eh? Alafu just imagine, angalia mama yake Ni mbigi, ni lori kama ile naendaga naye ya turera kukura na kura kama siafu 2,000 hata kile kindu muthenya umwe hata unashindwa, kumbe wanakulaga pesa na hii kijana hii.
Ni mbigi.
Nakwambia hii kijana ataniona huyu huyu
Utapatana na yeye. Maybe wako kwa nyumba juu tulimwacha huko kwa nyumba.
Hata wawe kwa nyumba, hata nakwambia kuna mtu atakiwa akitembelea kwa hewa na mimi duniani juu mimi siwezi hama. Either tupagane, nyinyi muendeage juu na mimi chini, Lakini tukikutana hapa duniani, I know that kwi mundu gukua.
Tutajua. Nataka sasa tugoje sasa msichana wako.
O tukimwetagira ni ndĩrenda he handu itananyita.
Okay.
Ah, we unasema ati we ndio ulienda uliona namna, unajua hapo sijaelewa mzuri, na kuna picha muli eh?
Eh, hizo zenye ulikuwa una watch.
Eh.
Zenye unasema uliwatch kwa YouTube.
Si mpaka hata niliona kama ni macho yangu, nikatoa macho ine nione kama naona mzuri, nikaenda nikaoga macho juu naona kama ni usingizi niko naye. Nikaona siko kwa usingizi, nilikuwa nadhani naota, kumbe ni ukweli.
Ni ukweli hivyo uliona.
Ai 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 ai, hapa ndo si
Eh, hebu tu
Wacha akuje. Reke oke, reke oke, reke oke.
Sawa basi.
Tu hiyo horo.
And guys, I think tutabidi to cut. Tugoje msichana wake ni kama bado ana
Wakati naona anapiga.
Oh,
Eh?
Anapiga.
Eh? No kuhura hura rĩngĩ.
I think ni kama amefika na shida wapi.
Mpigie akisikia Babake hey, msichana napenda nimeacha tu kama nyama choma. Eh, sababu asumbuliwe na kijana hapo, hiyo mambo iwezekani.
Hello.
Hello Anita.
Yes.
Na tũracemania kũ nĩkũ ndĩroka?
Oho. Unaona ukifika hapo pako uteremke kiasi.
Eh.
Kwa hizi kuliko aliko hapa.
Unaona kwa iko pale chini.
Mwĩre oke mũgũnda wa baba wao.
Ile nyumba ati shamba ya baba yako mahali ile hajajenga.
Eh, shamba hatujajenga.
Sawa.
Sawa.
Huko kia
Haya.
Haya, sawa.
He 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 he. Ũraigua mũndũ akĩrĩra arũgamĩte.
Oh.
Itakĩrĩ ndona mimi sijawahi ona mambo hata kufikiria tangu hata sijawahi, lakini nasikiaga hii mambo kwa mitandao. Unajua mimi si mtu ya mitandao sana, hata ni Mungu aliniongelesha tu niangalie. Sasa sijawahi nini, unaona? So
So, ndivyo.
Mimi nagoja tu kwa sababu naanza kulia.
Okay. Ni sawa basi.
Hapa.
So guys, I think itafikia hapo. Tupatane msichana akifika. Stay tuned guys, nawapenda sana, nitaendelea kuwapenda. I love you.